Sana Kennedy Muriithi, bila shaka kutoka hapa jijini Nairobi, anaripoti na anafuatilia matukio kuhusiana na kikao hicho cha wabunge katika bunge la kitaifa. Kwingineko ni kwamba kikao cha siku 4 cha mafunzo kwa maseneta kimeingia siku yake ya pili mjini Naivasha, ambapo maseneta waliochaguliwa wanafahamishwa kunani ama kanuni za bunge hilo na majukumu yake hasa katika kufanikisha ugatuzi. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba yuko kule na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Duncan, hebu tufahamishe katika kikao hicho cha bunge la Senate, bila shaka wanajadili mambo gani?
And we hope you can find out, you can get this. Finally, with regard to determination of allocation to counties, for a very long time, the Finance Committee within the Senate has done some bit of work around discussing how much needs to go to counties. But to be very honest, we are still doing guesswork with regard to the amount of resources that are supposed to go to counties. Reason being, we never concluded the process of unbundling of functions. We don't know how much it costs to deliver the health function, knowing that part of the health function, a bigger part of the health function has been devolved to counties, but there is a small bit that is remaining in Nairobi. Every financial
Naam, mtazamaji, naam, hicho ni kikao ambacho kinaendelea kwa sasa moja kwa moja. Duncan Khaemba, kama alivyokuwa nimekufahamisha, ni kwamba yuko katika kikao hicho, atakuwa anazungumza nasi hapo baadaye bila shaka kwa kina zaidi, na tufahamishe wabunge hawa wa bunge la Senate wanazungumza mambo gani na ni yapi ambayo wanafaa kujifahamisha nayo kabla ya kuanza vikao vyao vya bunge la Senate. Kuna